Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema kabisa. Leo hii nakukaribisha basi katika update ya Fredy Mastory tuweze kupa story ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe au kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu ya Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata update zetu za kila wakati. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli mitandaoni kutokana basi na zile taarifa za Harmonize pamoja na Kajala zikionyesha kwamba Harmonize na Kajala tayari wameshaweza kurudiana kimapenzi, na picha tayari kama ndivyo tunavyoweza kuziona zinasambaa mitandaoni zikionyesha wawili hao hapa tayari wakienjoy katika mapenzi yao. Sasa issue ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kutua nchini Tanzania. Wameweza kutua nchini Tanzania. Fahamike Harmonize aliweza kutoka nchini Tanzania kwenda kule nchini Kenya katika tour ambayo basi aliweza kuifanya siku mbili zilizopita na jana. Hivyo basi na kuweza kukamilisha tour yake kule nchini Kenya. Bwana, mapokezi yamekuwa ni mapokezi makubwa sana kutokana basi na kitendo cha Harmonize kuweza kuondoka nchini Tanzania akiwa peke yake, lakini anaweza kurudi nyumbani nchini Tanzania akiwa na bibie Kajala Frida Masanja. Kikubwa zaidi mahusiano yao yakiwa tayari yameshaweza kurudiana. Yaani wameweza kupatana Harmonize pamoja na Kajala, wameshakwisha sameana. Sasa mapokezi yamekuwa ni makubwa sana tofauti na watu ambao walikuwa wanatarajia itakavyokuwa. Kutokana basi na hizi headline kubwa ikiwemo Harmonize kuweza kumpiga Eric Omondi kule nchini Kenya ambapo alikuwa ana perform, aliweza kumpiga ngumi ya mdomoni, hatimaye Eric Omondi aliweza kupata kidonda katika mdomo. Sasa hizi ni moja kati ya headline kubwa ambazo zinawafanya watu waweze kumpokea kwa mapokezi makubwa msanii Harmonize, kutokana basi na kile kinachodaiwa kwamba Harmonize kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana basi na skendo ambazo zimekuwa zikisikika kila kukicha zikimhusu mtu mzima Harmonize. Bwana, wakati anaendelea hayo katika mitandao ya kijamii ya mapokezi ya msanii Harmonize akiwa anarudi Tanzania, kitu kikubwa ni kwamba Wema Sepetu ndiye mtu ambaye anaongoza msafara huo basi kuweza kumpokea Harmonize na Kajala. Ifahamike yeye ndo aliweza kuwapatanisha kurudiana mpaka sasa hivi. Na Wema Sepetu siku ambayo aliweza kuwaunganisha wawili hawa ilikuwa ni siku ya party ambayo ilikuwa ni party ya mtoto Jacqueline Wolper ambaye anafahamika kama Krishi. Bwana, siku hiyo Harmonize aliweza kucheza triki ambayo triki hiyo aliweza kufanikiwa, ambayo aliweza kusema kwamba mpango uliweza kufanikiwa kutokana na yale basi ambayo Harmonize aliweza kumpanga Wema Sepetu. Hatimaye Wema Sepetu aliweza kufanikisha na kuweza kukamilisha taratibu zote na kuweza kumrudisha mikononi mwa Harmonize. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii ambapo Jacqueline Wolper pamoja na Kajala walikuwa wakikwepana katika sherehe ile pale ambayo ilikuwa ni sherehe ya mtoto wa Jacqueline Wolper. Walikuwa wanakwepana kutokana basi na kile kinachodaiwa kwamba wamekuwa wanakisilani kutokana basi na kubebeana mwanaume ama bwana ambaye ni Harmonize. Yaani Jacqueline Wolper akiwa na kisilani, kwa nini Kajala Frida Masanja aliweza kutoka na aliyekuwa shemeji yake, yani ambaye alikuwa anatoka naye yeye Jacqueline Wolper hapo nyuma, yani hapo awali. Watu ambao walikuwepo siku hiyo, siku ya pati ya mtoto Krishi, waliweza kujionea mambo mengi sana na kuweza kustaajabishwa na yale ambayo yalikuwa yakiendelea, ambapo Kajala ndio alikuwa mtu ambaye anakwepwa sana na Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper ndio alikuwa kama mwenyeji ameweza kualika umati kuweza kushuhudia ama kushiriki sherehe ya pati ya mwanae, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumkwepa Kajala Frida Masanja kwa kile ambacho basi nilichoweza kukwambia kwamba alikuwa anamkwepa kutokana na kisilani ambacho basi alikuwa bado ana kinyongo katika moyo wake kwamba kwa nini Kajala anatoka na aliyekuwa mpenzi wake, nazungumzia Harmonize, na wakati akiwa anafahamu kabisa kwamba alikuwa ni shemeji yake, lakini aliweza kutoka naye kimapenzi. Sasa kitu kile pale kiweza kusababisha Kajala basi akaweza kuondoka kutokana basi na ile kisilani cha Jacqueline Wolper ambacho alikuwa anakionyesha dhahiri kwa Kajala, ambapo Kajala alikuwa hana kinyongo kabisa. Hivyo basi ili haikuchukua muda kabisa kwa Kajala akaweza kuondoka pale katika ile shughuli na kuweza kwenda nyumbani kwake. Ndipo basi pale Wema Sepetu alipoweza kutoka na yeye nyuma kwa nyuma kutoka basi katika ile party na kuweza kumkuta moja kwa moja Kajala Masanja akiwa nyumbani kwake. Ndipo basi alipoweza kukamilisha Ile taratibu ambao basi alikuwa ameweza kutumwa na msanii Harmonize ilikuweza basi kumapproach, ikiwezekana kumweka sawa kutokana basi na namna gani ambavyo Harmonize ameweza kumkumbuka Kajala na anataka arudiane katika mapenzi. Sasa jambo hilo hapo mpaka sasa tunapozungumza tayari mambo yameshakuwa, mambo ni moto kweli kweli, na mashabiki wengi walikuwa wakihamasisha Harmonize aweze kurudiana na Kajala, wengi wao wakimwendea Kajala kupitia kurasa wake wa Instagram wakimsihi aweze kumsamehe Harmonize, hatimaye basi aweze kurudisha penzi liweze kurudi upya kama mwanzo. Lakini mwisho wa siku harakati zote hizo hapo zimeweza kuzaa matunda kwa msanii Harmonize. Mpaka sasa hivi tunapozungumza Harmonize yupo basi katika penzi ambalo basi alikuwa analitamani. Kama unafahamu basi katika nyimbo ambayo aliweza kumwimbia bibie Kajala, nyimbo ambayo imeenda kwa jina la You, ambao basi ukisikiza ile ngoma moja kwa moja unaweza kugundua kama ameweza kumwimbia Kajala kutokana basi na yale aliweza kuyaimba ni yale ambayo matendo tayari alishaweza kumfanyia Kajala hapo nyuma, akiweza kumsibu na aweze kumsamehe moja mbili tatu aliweza kuyafanya, aweze kurudisha moyo wake nyuma na kukiri moja kwa moja kwamba kweli aliweza kufanya makosa, lakini ye mwenyewe ni binadamu na anajutia kwa yale ambayo aliweza kuyafanya. Hivyo basi anastahili kuweza kupewa msamaha kama binadamu wengine wa jinsi wanavyoweza kusameheana kwa pale ambapo yanapoweza kuwa yametokea mambo kama haya. Kwa sasa msanii Harmonize mpaka sasa hivi unapozungumza, tunasubiria tamko lake la kwanza toka basi aweze kurudiana na Kajala, hajaweza kuongea kitu chochote. Ikiwa kitu cha mwisho tuliweza kusikia tu ile nyimbo ya You ambayo aliweza kumwimbia direct moja kwa moja Kajala. Mpaka sasa hivi ndio tunasubiria ngoma hii, tunasubiria interview ya Harmonize tuweze kusikia nini ataweza kuongea. Lakini Kajala naye kwa upande mmoja ama mwingine bado hajaweza kuongea chochote toka ambapo Harmonize alikuwa anapeleka zawadi hii, anapeleka hiki, anapeleka maua, anaweka bango, kaimba nyimbo, kamnunulia gari, bado mpaka sasa hivi hajaweza kujibu chochote. Licha kuwa tumeweza kuwaona tayari wamesharudiana. Hivyo basi tunasubiria interview za wote hawa wawili tuweze kuona ni namna gani Harmonize na Kajala kwa sasa hivi watakachoweza kukizungumza kutokana basi na furaha ambayo wanayo kwa sasa hivi, especially kwa msanii mtu mzima Harmonize Konde Boy Rajab Abdul Karimu, mtu ambaye amekuwa akilililia penzi hilo hapo kwa muda mrefu sana. Alikuwa akililia penzi hilo kwa muda mrefu sana, kutokana basi na kwa yale ambayo aliweza kuyafanya, kuweza kugundua kama ni makosa, kwamba aliweza kufanya makosa. Hivyo aliweza kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kuomba msamaha. Sasa nini mtazamo wako kama mwana Fredy Mastory? Tupia maoni yako sehemu ya section, niambie una mtazamo gani kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala. Je, itakuwepo kama mwanzo ilivyokuwa ama sasa hivi ndio itaenda kupamba moto ama litakuwa sio penzi la moto kama ile mwanzo? Share maoni sehemu ya section, zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye. Tukutane tena next time.